Unatazama vipi hasa juu ya ile performance ya Songea United? Unamjumuisha miongoni mwa timu ambazo zitakwenda kuwa tishio zaidi katika ligi yetu hii ya Championship?
To me bado nahitaji muda zaidi. Yaani ikifika mechi ya 4, ya 5, ya 6 naweza nikapata mwanga, lakini kwa mechi ya kwanza siwezi nikatoa 100% possibility ya kufanya vizuri. Lakini tumeongea mwanzo kwamba hawa walikuwa ni FGA zamani. Hapa kuna vitu vingi sana vimebadilika sasa hivi. Wachezaji ambao wameongezeka kwenye timu ambao tunaongelea ni signing, ni jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana, kwa sababu kila dirisha la usajili timu huwa zinaingia sokoni kutafuta wachezaji ili waweze kupambana kuelekea kalenda ya mashindano. Sasa ukiangalia hawa Songea wameingiza watu tena wengine ambao ni wazoefu wa mchezaji Simba, unajua mtu kama Novat hakucheza mchezo wa juzi, lakini alikuwa bench. Ni mchezaji ambaye kwenye experience anaweza kusaidia sana hata kama asipocheza, lakini kwenye dressing room zile jinsi ambavyo anaweza kaongea na wachezaji wenzake, namna ya kufanya inaweza ikaboost kitu. Una Kipenye. Kwa hiyo unaona tu miongoni mwa namba 10 ambao walicheza vizuri sana msimu uliopita ni Kipenye. Anatembea eneo kubwa la kiwanja, kuna maeneo anakurahisishia kazi. Kwa hiyo kuna maongezeko ya baadhi ya wachezaji ambao wana status ambayo inatambulika tayari kwamba wameufanyia nini mpira.
Ndio.
So ukijumlisha na wachezaji wengine kwa pamoja, unapata timu bora. Lakini kwenye kupata timu bora kwenye makaratasi, lakini wakati unasema unapata matokeo zaidi ndani ya kiwanja, ndio unaweza kusema hivyo Mapunda jumlisha na huu usajili ambao Songea wameufanya pamoja kama wanavyofanya kazi ndio imesababisha tuone haya matokeo. Kwa sababu ingekuwa tofauti sasa hivi kama Songea angekuwa amedraw, tusingeweza kuongea hivi ama tusingeweza kutoa credit kwamba hivyo Mapunda ana experience na championship, kwa sababu tayari alikuwa sijui biashara, sijui alishacheza playoff, alicheza na Mbeya Kwanza, anawajua. Kwa sababu pia hao Mbeya Kwanza kuna wachezaji wengi sana wameondoka, wamekuja watu wengine. Kwa hiyo ni Mbeya Kwanza ile ambayo jina tunalitambua, lakini sura ya timu inawezekana 60% ya wachezaji ambao tuliwaona msimu uliopita sasa hivi hawapo. Same applies kwa biashara. Juzi tulikuwa tunaangalia karibia wachezaji 10 ambao katika hao 10 7 walikuwa mpaka 6 walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza, lakini msimu huu hawapo. Kwa hiyo utakuwa unasema ulicheza na biashara, lakini unacheza sasa hivi na biashara lakini yenye sura tofauti. Kwa hiyo uwezo wajua vitu vingi. Kwa hiyo hata Songea kwa namna moja ama nyingine wamewa surprise Mbeya Kwanza. Ndio ni uwanja wa nyumbani, lakini nimeona majina ya wachezaji wa Mbeya Kwanza ambao wameingia sio madogo, lakini wameshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakiongea ni kwamba ni mafanikio kwa Songea ni kupata alama 3 katika uwanja wa nyumbani dhidi ya timu kubwa ambayo msimu uliopita ilikuwa ngumu sana kupata matokeo kutokana na kipindi cha nyuma hicho uwekezaji wao kipindi hicho inaitwa FGA ulikuwa unakinzana na hizi timu kubwa, Biashara, Pamba, Ken Gold, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mwanzo huo hivyo Mapunda ambao ametuonyesha ni mzuri. Shida inakuja, kutakuwa na huo mwendelezo, na deni kubwa ambalo kwenye kazi ya mtu yoyote ile ni pale ambapo unafanya kitu kizuri, watu wanategemea kuona hicho kitu kizuri kikiwa na mwendelezo. Kwa hiyo pale ambapo itapotokea kwa namna moja ama nyingine umeteleza, tayari tegemea kupata comment ambazo zinakaa kwenye upande ambao ni hasi.
Ndio.
To me, Ivo Mapunda kuwa golikipa, kocha wa makipa na biashara, ameongea leo vizuri kwamba specifically kwa sababu alikuwa golikipa, kwa hiyo ile cause of coaching ana sifa kuwa hata kocha mkuu, lakini alienda pale kuwa kama kocha wa makipa, lakini ana sifa kuwa kocha mkuu.
Biashara,
Kwa hiyo generally ana sifa hizo, ndio maana pia Songea United wamemchukua kama kocha
Kocha mkuu.
Kama kocha wao.
mkuu. Lakini pia hapo hapo maana yake atakuwa anafanya kazi na kocha wa magolikipa, lakini kuna wakati ukumbuke, inawezekana program zimeisha akaendelea kufanya program na magolikipa kwa sababu yeye professionally ni golikipa.
Ni goli.
TV3. TV3. Game on.